Sisi kama wakaaji wa Njiru tumekasirika sana kwa siku ya leo, kwa sababu tunaishi kana kwamba sisi sio Wakenya. Sasa hivi tumetoka pale penye tunakaa pale, ofisi ya hapa kuongozwa na ACC chief pamoja na assistant chief wanakuja pale kwa ground kuchukua pesa kwa watu.
Wote.
Hata ukibadilisha tu mabati kwa paa unachukuliwa pesa ya kwamba shamba ni ya Kirima.
Kwani walipangi mshahara?
Sisi tunajua ya kwamba rais amekuwa hapa mwezi wa tatu, na rais amekuwa hapa mwezi wa tatu, na mwelekeo ambayo rais alipeana ni kwamba hii issue ya hii shamba itatatuliwa Waitiki way, na tunajua vizuri sana ya kwamba pronouncement ya rais ni sheria. Kwa hivyo kama DCC Ruai ama Kasarani, ACC Njiru, Chief Njiru pamoja na Assistant Chief Njiru, kama wanakosa kutekeleza ile mambo ya rais na hao wanafanya kazi chini ya ofisi ya rais, tunaulizwa sasa katikati ya hao maofisa na rais nani mkubwa? Ya pili, wanasema maneno ya rais inapuuzwa kwa sababu rais ni muongo. Leo tungependa kujua kama rais akiongea maneno yake, afisa wake mwenye inafaa tekeleze anasema hiyo ujumbe ni uongo. Wamekuja wameshikana na Kenya Power pamoja na familia ya Kirima, wanahangaisha watu ya kwamba tuwezi pata stima kwa sababu ya shamba si yetu, na pia hawawezi wakaheshimu court order. Hii case iko katika Court of Appeal na order ile imetuweka ile ya stay order na status quo be maintained ndio hii. Hawa watu bado wanazunguka kwa hii shamba na gari ile Probox, kuna gari Probox ya white KB,
Kidogo hiyo pepa. Inua pepa kidogo. Ndio hiyo court order.
kuna gari Probox ya white KBP 434J pamoja na Probox ya white KBX 872N Fielder. Hiyo hata tumetoka kuifukuza saa hii kwa ground. Ikitembea na maofisa wa serikali. Tungependa kujua ofisi ya Kirima tunasikia iko hapa ndio hii. Na hawa ni watu binafsi. Siku gani mtu binafsi ama raia amewahi pewa ofisi ndani ya premises ya serikali ile tunalipa na ushuru yetu?
Ya serikali
Kwa hivyo tunasema DCC must go, ACC must go, Chief must go.
Mimi naitwa Mary Mwangi, naishi hapa juu wanakuja na Probox. Ukitaka kama kwangu kuna nyesa, mvua ikinyesa tunaenda sehemu moja na watoto, huwezi ng'oa ile mabati inanyesa juu ukionekana tu ukigogagoga wanakuja wanataka pesa, hata hawasemi mambo mingi. Kama utoi pesa huwezi jenga, wanasema hapa ni kwao. Mimi ningeomba president wetu vile alikuja hapa Njiru, tulifurahia sana na sana sana wamama walifurahi sana na tukapata usingizi juu hatukuwa tunalala. Sasa tunamuomba vile alikuja hapa akasema, tunamshukuru sana. Alikuja akasema hii saba itaenda Waitiki we. Najua hata wakati wa Waitiki we wengine wetu tulikuwa tunafurahia sana vile, tulifurahia vile alisema.
The reason as to why we cried out for president is because the president is the most top representative of the people. And as you all know that land problems in Nairobi are political problems which require political solutions. And that is why when Uhuru Kenyatta was the president, he came through for the people of Embakasi Ranching and also the people sitting on Waitiki land. And when President came in Kasarani, especially in Njiru, he pronounced himself that out of the cry of these people, this land should be solved Waitiki way. And when President left, we were shocked that the administration which should be implementing the message of the president is helping the Kirima family to terrorize the residents who are here, pleading with the president to come in between them. The reason as to why these people cried out for the president is because most of us, we are economically advantaged. And if we want to deal with Kirima direct, most of us here might not able to deal with Kirima directly because their charges are so high and they're dictating the price without even involving the community in a negotiation. We cannot have a negotiation whereby it is only one party which is dictating On the price. Hata wale watu waliuziwa shamba huku walikuja na wakanegotiate. Here is a situation whereby it is Kirima who is coming here na anatuambia sisi kwa hii 30 by 60 tunataka 2 million. I'm telling you, among all these people, hata hawa watu kiwaambia unataka hata 200,000 within a span of 2 months, utapata watu wengi sana watako. And this is why these people went to the president and asked the president now, come and intervene, which the president did. And we want to tell the administration office from the DCC. We want to address the DCC because now he's the head of this sub-county. We are very shocked that after the president left, what he did is to invite the Kirima family here to terrorize the residents. Na nyinyi mnaona watu huku wanasema ati rais ni muongo, rais anadanganya. These are some of the people who are making it practically hard for people to accept the president, because wakati rais anasema kwamba nyinyi msisumbue hawa wananchi, wacha hii maneno tutaisolve in Waitiki way. Alafu wewe DCC mwenye unafaa kuimplement message ya president, unaleta Kirima family, alafu unataka kuterrorize hawa watu walipe Kirima family contrary different to the president message. That is why for us we want the action to be taken against the DCC. The second thing, it is about Kenya Power. You can see the population around here. We don't have transformers here. Kuna watu hata wameenda zaidi na wakalipia transformer hili iletwe. Na Kenya Power wamekataa kuleta transformer here, citing that unajua ile shamba iko na kesi. There are so many lands which have cases. One of them ni hapa Mwengenye. They have transformer, they have water. Hata mfungwa ule hako kwa jela, hako na haki ya kupata maji pale kwa jela, hako na haki ya kufanya nini? Kupata stima. Tunashindwa. Mbona sisi wale tuko Kirima ati tukienda kuitisha sitima tunaambiwa kwamba ati ni lazima tufanye nini? And when we don't have electricity, kuna mawelding zimefunga, kuna mavinyozi zimefunga, watoto wenye wako under CBC whereby masomo yao inategemea sana mambo ya stima, hawaendi shule vizuri na wafanyi homework. And these are economic advantages that the government should know that when these people don't have electricity, kuna vile pia ina contribute downwards to our economic growth. And that is why we want action to be taken first again at DCC, and also we want the relevant authorities from the land ministries. Wakati president amekuja, amepronounce himself, we expect the land ministry kukuja hapa from the CS and the PS, watuambie now hii ndio mikakati tumeweka in place on how to resolve this issue amicably. Hata sisi tungetaka ati kama shamba imesemekana ni ya Kirima tuwanyang'anye kimambavu, hapana, but we want a clear way on how we should negotiate. Finally, unapata Kirima wanakuja hapa wanaambia watu kwamba ati sisi tunataka tufanye nini? Tunataka mtulipe 2 million on a piece of land of 30 by 60. Kitu ya kwanza, hawajafanya kitu inaitwa demarcation whereby tujue ni boundary yao imefika wapi, ni wapi social amenity, public utilities. Leo unaweza lipa Kirima, kesho upate kuna barua wamepeleka pale kwa county government, upate wewe mwenye umepeana 2 million, kumbe umekaa kwa barabara. Upate wewe mwenye umelipa 2 million, kumbe huko kwa power line. We don't want these issues to be solved kikalongolongo way, and that is why we engage the top most representative of the people, who is the president, to come in between. Na sisi hapa, sisi ni wanyonge, hatuna pesa. Sisi ile kitu tungeomba rais, ikiwezekana pamoja na county government, kama Kirima wanataka 10 billion, nyinyi lipeni Kirima 10 billion. Sisi tutalipana na serikali mdogo mdogo. Hapa chini hata ukitembea huku utapata kuna watu hata wako na hizi simu, wanapewa simu, wanalipa mdogo mdogo. Rais vile Rais Uhuru alifanya na Waitiki, Rais Uhuru alilipa Waitiki pesa. Sasa kabaki anadaiana na watu wamekalia shamba ya Waitiki. Sisi pia tungetaka rais amalizane na nani? Na Kirima. Sisi kama shamba ni yake, sisi tubaki tukideal na serikali kwa sababu sisi tuwezi engage na Kirima.
Naitwa Zakaria, mkaaji wa hapa kwa zaidi ya miaka 14 sasa. Tumekaa kwa hii shamba na tulikuwa na kesi, tukaenda kotini na tukaenda appeal tena, na ndio tupatia stay order tuendelee kuishi kwa hii shamba. Hiyo kesi tuko na matumaini na inaendelea na ilitupea stay order, lakini Baada ya president kuja hapa mwezi wa Machi na kutangaza ya kwamba wanajadiliana watupatie njia mwafaka tukae na amani bila kufukuzwa ama kuwa evicted, ndio mambo ya Kirima ilisiti, ndio mambo ya serikali ya rais ya ofisi ya DCC na ACC ilisidi kunyanyasa raia na kuenda kutangaza hadharani ya kwamba hii shamba ni ya Kirima. Na sisi tunajua president akiongea iko heshima fulani, na anajua sisi ni wakaaji na ni Wakenya, na anatushughulikia tupate njia mwafaka kwa hii dispute. Unajua kuna dispute ya shamba, si, kuna case na kuna sasa mwenye anang'ang'ania na sisi wenye tunakaa hapa. Kama alitupatia njia mwafaka, kwa nini sasa waendelee kutuharass? Wanakuja ukitaka kujenga, ukitaka kuweka hata mabati imepomoka kwa nyumba yako, wanasema hii shamba umepata barua ya Kirima, cha Kirima ndio mwenye shamba. Hawataki kujua kama kuna court case na kuna stay order. Hawataki kujua kama president alisimama hapa na viongozi wetu, tulikuwa na MP Mr. Karauri, tulikuwa na MCA Hehon engineer, na walimuomba na akakubali rais ya kwamba tutakuwa na njia ya kuelewana na hatutanyanyaswa. Lakini tumenyanyaswa. Kwanza ndio stima ikakuja ikakatwa. Na hii stima mtaona makaratasi ile tutawapea ililipiwa mpaka pesa mingi sana kwa watu wa Kenya Power. Ikalipiwa stima, wamekata ati lazima uende kwa Kirima ulipie huko, upewe barua ya kuwa mwenyeji ndio uje upewe stima. Hiyo ni manyanyaso, imeleta watu wanatembea kwa giza, wananyang'anywa masimu, wanawawa. Sasa tunashangaa kwa nini president aongee na watu viongozi wake ambao ni watu wa chini sana wanatumika kutunyanyasa, wanatumwa na nani? Wakija hawaheshimu, ni kama kuna uamuzi wote wa koti. Wanakuja kutuambia shamba ni ya Kirima. Kama hamuendi kwa Kirima mpewe mabarua, hata maji unakatiwa, hata stima unakatiwa. Na sasa sisi tunashangaa kwa nini wafanye hivyo wakati president amekuja.
Kwa majina mimi naitwa Ahmed Mahmud, mimi ni mkazi wa Njiru. Jambo ambalo nataka kuongelea ama kuchangia ni hii barua ambayo ya Physical Land Planning Act ambayo imetolewa na City Council. Tumeona ya kuwa they are doing development plans na wamesema wanataka kupatiana utility services kama njia, barabara, sehemu duni, sehemu za sewage system, mashule, sehemu za security. So jambo ambalo tunalijiuliza ni ikiwa kuna court order ambayo inaendelea na kesi tayari iko active, kwa nini serikali ya county government ichukue mkondo kama hiyo? Mbona isihusishe wakazi wa huku ili waweze kupatiana mawazo yao, waweze kujieleza ya kuwa kuna sehemu ambayo zimetengwa na wananchi ambao wanakaa hapo wakati walikuwa wanafanya planning, sehemu za kuweka hizo utilities zote. Sasa venye tunaona ni despite that court order iko na kesi inaendelea, iko active, kuna hiyo barua ambayo imetoka na wanafanya surveillance ya wakitumia mandege, wakichukua plan ya kufanya subdivision ya commercial, residential areas na common utilities. So what we want is we want a win-win situation and we are urging the president simame na sisi venye aliweka hiyo ahadi yeye na wahusika wote, hasa members of parliament tuka pande hii ya Kasarani, pande hii ya Babu Owino na wote, ili tupate win-win situation. The most important tunahitaji ni tunataka tupate suluhu. Kwenye president ametueleza kuwa hii mambo tutaimaliza kwa kikao, waweze kuandaa mkutano, waweze kuongea na wanasiasa na wale ambao wanahusika na president, ili tuweze kupata amani ya kuishi huku. Huku ndo kwetu, huku ndo tunaishi, na nchi venye katiba inasema mtu ile sehemu anaishi ndo kwake. Kila mtu ako na haki ya kuishi na kukaa ile mahali ambapo ako. Tusemi ati hatutaki kufuata mkondo ya directive ya president. What we want is a win-win situation. Hii mkondo venye ameweka hiyo ahadi ifuatiliwe na harassment na ile shida ambayo wananchi wanapata isimamizwe kwa haraka ipasavyo, kwa sababu hiyo ndio muhimu zaidi. Hawa ni surveyors ambayo wamepatiwa idhini na county government na wametueleza, tumesoma barua zao na kuwa wanasema ya kuwa hawawezi kuja kwa ground kwa sababu ya hostility, pengine wanaogopa. The only option wako nao sasa ni kutumia surveillance ya hewa ya juu mbinguni ili waweze kupata the actual areas coverage, kwa sababu physically mtu akija huku anapata shida, intimidation, pengine ama anagopa ama anajua hawana rights ya kuingia huku kwa sababu already is a disputed area na court case inaendelea actively.
Niko tayari. Kwa majina mimi naitwa Anthony Wafula. Kwa majina nimesema naitwa Anthony Wafula.
Mimi ni mwenyeji mkazi wa Njiru na mimi pia nimekuwa nikishughulikia na mambo ya kesi kotini. Changamoto ni mingi na ni kama Njiru haiko Kenya. Ni kama hatuko Kenya hata kidogo. Kwa sababu watu wananyanyazwa kila wakati, kila mara. Na maajabu wale watu wananyanyaza wenyeji wa hapa ni watu wa serikali wakishirikiana na familia ya Kirima. Specifically Assistant Chief Njiru, Chief Njiru na yule DO, sijui ndio SCC Njiru. Hao ndio wanatumika na familia ya Kirima kunyanyasa watu wa Njiru. Na sio watu wa Njiru peke yake wananyanyazwa. Watu wa Chokaa wananyanyazwa, watu wa Mihango wananyanyazwa, watu wa Utawala wananyanyazwa, wakitumiwa na ofisi, wakitumia ofisi ya Njiru ya ACC. Ni ukweli kabisa wanakeuka ajenda ya Mheshimiwa President wetu Mheshimiwa Ruto, kwa sababu Mheshimiwa Ruto alipeana a presidential directive kwamba shida hii shamba isuluhishwe Waititu way. Wao wanaongelesha familia ya Kirima wakiwa na county government na sisi watadili na sisi, serikali ndio itadili na sisi kama wananchi direct. So wao wanakiuka the presidential directive, at the same time wanakeuka stay order ambayo iko kotini. Mimi kutoka juu naomba serikali kuja ingilia hii maneno, kwa sababu one, saa hizi vile tunaongea hivi watu hawana stima. Wamekatiwa stima. Na hiyo stima kukatwa ni ushirikiano wa familia ya Kirima na SCC na Kenya Power. Ya pili, napenda Mheshimiwa Gavana wetu Sakaja. Na tunamhitaji leo leo hii. Sisi tunahangaika hapa na yeye ako tu hapa jijini hapa Nairobi. Akuje atutembelee tumwambie shida zetu. Kwa sababu one, hii shamba iko chini ya county government. Yale mambo yanafanyika hapa, watoto wanamagiwa, watu wanaibiwa kila siku, sio mambo ya kawaida. Na watoto wanaibiwa kwa sababu ya mambo ya, kwa sababu hakuna stima. Tumekatiwa maji, tumekatiwa stima, hakuna mtu ako na stima saa hizi, hakuna mtu ako na maji saa hizi. So tunaomba county government, tafadhali Mheshimiwa Sakaja, ukuje ututembelee tukwambie shida zetu. Na
Labda household kama ngapi zimeathirika na hii janga?
Jina naitwa Yusuf Ibrahim, wakaji wa Njiru. Kitu ya kwanza, Kenya Power inatupeleka mali ambaye sisi hatujafikiria. Kenya Power tukienda Ruai personally, tunaambiwa lete agreement, sales agreement. Sales agreement sasa ofisi ya Kirima hapa kwa chief. Sasa kuutisha sales agreement hawezi kupatia kwa wakati, wanakuambia mlipe 100,000 ndio sasa wewe uorodheshwe kwa ile njia inatakana. Sasa sisi tunauliza tunaorodheshwa kwa njia gani na tuko na njia mwafaka aina gani? Kitu ya pili, tukienda kwa Ruai tukiambiwa sasa sales agreement hatuna, tunaambiwa hiyo sitima kulipwa sasa italipwa kwa sababu mpaka upate barua kutoka kwa Kirima. Na hapa sasa ndani ya Kirima sisi tuko na hapa kwa misikiti tuko na transformer, na hii transformer ile cost ambayo imetucost kama wakaji ni kwa pesa ambaye 720,000 ndio tumeletewa hiyo transformer ya misikiti. Hiyo transformer ikiharibika kidogo, kwa sababu ile voltage imekuwa ni ndogo, watu ni wengi, ikiwa wanashare leo ndio amelipuka. Kulipuka sasa, kupiga simu watu ya Kenya Power hakuji kwa sababu ya nini? Wanasema nyinyi hawana haki kukaa kwa hii shamba. Sasa tunauliza kama Kenya Power wanatuambia sisi hatuna haki kukaa kwa piece of land ya Kirima ya hii Njiru, nani atupatie sisi haki ya kukaa kwa hii? Na tunajua Kenya Power si private, njia ya Kirima ni private, mtu binafsi, na wakaji ambaye wako hapa ni wengi, kwa sababu tunakaa from Kamatuto hadi Utawala. Sisi hiyo area yote ni area ambayo tunakaa pamoja na hatupati service ya kutosha upande wa maji, upande wa stima, na tukieleza shida yetu hakuna ofisi ambaye tunaelezwa malilio yetu ili wakuje kwa wakati wake tupatiwe service. Tunaomba Rais William Samoei Ruto, sisi wakaji ambaye tuko hapa sote tuko na kitambulisho, tuko na ID na tunaelezewa kwamba vile sheria inaandika Ya kila rais ambaye inaingia atamaliza muhula wake ya 10. Kwa hivyo tunasema kama unataka kura yetu, sisi tuko na shida kwa hii Kirima land. Kwa hivyo utusupport tukuje ili tupatie wewe 10 bila mfululizo utaenda. Kwa hivyo tunaomba usiku na mchana, tuko na shida. 10 bila break sio kidogo, hata tunaweza kuongezea hii maongezo ingine, kwa sababu kila hii ofisi, kila mtu yeyote akiingia kwa ofisi ana ile mazuri yake na mabaya yake. Sisi hatuone mabaya yako, tuko na mazuri wako. Kwa hivyo tunaendelea kwa hii mazuri wako. Siku ile mnakuja kutuvisit hapa, sisi yote wakati wale wako hapa na wale wako nje tumefurahia kutosha. Tunasema hii maneno itaenda kwa waitikiwe.